Tutajibu nini mbele ya Mungu tutakapoulizwa, ndugu zangu? Na Mwenyezi Mungu aliyashuhudia yote tukiyafanya. Mungu aliyashuhudia, wewe utajibu nini? La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Hakuna mtu atapewa ruhusa ya kuongea ovyo ovyo, hakuna mambo ya urongo huko. Mungu alishuhudia, hana haja ya kukuuliza wewe ndo apate kujua ulifanya nini duniani. Ndugu zangu, mal jawabu idha suilna wa rabbuna shahidun idha fa'alna, tutajibu nini mbele ya Mungu siku ya Kiyama atakapotuuliza? Na Mwenyezi Mungu aliyashuhudia yote tukiyafanya, na malaika wakayarekodi na mengine yakatiwa kwenye video. Na upate kujua ndugu yangu, hii maasi ambayo tunayafanya sisi ni starehe ndogo sana. Unahadaika tu, wewe unaona raha wakati unapoifanya, lakini majuto yake na hasara yake ni kubwa. Starehe ndogo sana. Unakula haramu, unajihusisha katika matendo ya haramu. Ukishamaliza sasa, ikiwa wewe ni mtu ambaye angalau kuna imani ndani ya moyo wako, kuna kitu itakutingisha. Imani yako itakutingisha ndugu yangu, na utajiuliza baadhi ya maswali, kwa nini mimi nimeyafanya haya na Mungu ameyakataa? Lakini ukishaona wewe umefanya madhambi mpaka mwisho sasa hivi, hata ujiulizi chochote wala hujuti wala huoni kama ni kitu, pata kujua ndugu yangu, umeshafika mahali pabaya sana. Sisi sote hapa tulokaa hapa ndugu zangu, kila mmoja wetu ana madhambi yake. Alokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Alkamalu lillahi wahdah. Lakini jambo la kushukuriwa, hakuna anayejua wewe na mimi tunafanya nini. Hakuna anayejua. Mwenyezi Mungu ametusitiri ndugu zangu. Lau kana dhunubu rawaih ma jalasa ba'duna ba'd. Abdullah bin Mas'ud anasema lau madhambi ingekuwa ni harufu mbaya, hakuna mmoja angekaa na mwenzake hapa. Kila mmoja wetu ana harufu ya kutisha ndugu zangu. Lakini jambo la kushukuriwa, Mungu ameifunika harufu mbaya, hakuna anayejua, na amekusitiri wewe na mimi. Ili ni jambo la kushukuriwa kwa kweli. Lakini tahadhari, aibu hii isije ikaenda ikatoka mbele ya watu. Na hii ndo aya inaitisha ndani ya Qur'an. Wanasema wanazuoni mufassirin, hakuna aya ambayo inaitisha ndani ya Qur'an kama Mwenyezi Mungu alivyosema, yauma tubla sarair, siku ambayo siri za waja zitafichuka. Watu watashangaa kuona TV yako na yangu, watasema hatukufikiria kwamba huyu ndio imamu wetu, huyu ndio shekhe wetu, huyu ndio kiongozi wetu. Mpaka mtoto mdogo atashangaa kuiona TV ya baba yake siku ya Kiyama. Nasema leo baba yangu kumbe alikuwa mtu mchafu namna hii, baba yangu alikuwa mtu mbaya namna hii. Lakini maadamu Mwenyezi Mungu alikustiria aibu yako hapa duniani, bado kuna nafasi ya Mwenyezi Mungu kuzistiri aibu hizi mpaka siku ya Kiyama. Maadamu wewe